Zile hesabu za magazi juto zinazofanywa na Bodi ya Sukari nchini Tanzania juu ya uhaba wa uzalishaji wa sukari unaotokana na ongezeko la idadi ya watu nchini sasa zipo mbioni kupatikana kwa jibu lake. Yaani mahitaji ya sukari yakikadiriwa kuwa ni tani 721,000 kwa takwimu za Bodi ya Sukari kwa mwaka 2022-2023, ambapo uhitaji wa sukari na matumizi ya majumbani yakiwa ni tani 481,000 na yale ya matumizi ya viwandani yakiwa ni tani 240,000, huku uzalishaji wa sukari katika kipindi cha mwaka 2022-2023 yakiwa ni tani 458,799 kwa sukari za matumizi ya majumbani. Serikali imeweza kutegua kitendawili hiki cha muda mrefu, ambapo jawabu lake limekuja baada ya serikali kutimiza wajibu wake kwa kujenga kiwanda kipya cha sukari kilichopo Mbigili wilayani Kilosa mkoani Morogoro. Upekee wa kiwanda hiki unatokana na teknolojia mpya na za kisasa zinazotumika katika kuupokea mua hadi kuibadilisha juisi ya mua kuwa sukari. Kaimu meneja wa kiwanda cha sukari cha Mbigili Mhandisi Aaron Mwaigaga anafafanua.
Tuna mtambo wa kuosha mua. Hii inasaidia kiwanda chetu kuweza kutembea au kuweza kuzalisha kipindi cha mvua, kwa maana ya kwamba kiwango cha matope kitapunguzwa hapa. Kiwanda cha kwanza kuwa na mfumo huu ambapo maji yake yanaenda eneo maalumu pale, tope litatolewa pale na maji yale yatarudishwa tena kwenye mfumo, na baada ya muda tukiona yameshachafuka sana, basi yatatolewa sasa kwa ajili ya kupelekwa kitengo cha kutibu maji, effluent water treatment plant, ambayo pia tuko nayo pale.
Ni kiwanda kilichokuwa kikisubiriwa kwa hamu na Watanzania wengi, sasa kimeanza rasmi kufanya majaribio ya uzalishaji wa sukari yake, ambapo kikitarajiwa kwenda kuzalisha tani zaidi ya 50,000. Ni kiwanda kilichokuwa kikisubiriwa kwa hamu na Watanzania wengi, sasa kimeanza rasmi kufanya majaribio ya uzalishaji wa sukari yake, ambapo kinatarajiwa kwenda kuzalisha sukari tani 50,000. Bodi ya wadhamini wa Mfuko wa Taifa ya Hifadhi ya Jamii NSSF wanafika hapa na kujionea hatua mbalimbali zilizofikiwa. Ujenzi wa kiwanda hiki cha kimkakati kinachomilikiwa na NSSF kwa ubia wa hisa asilimia 96 na kuwapa matumaini ya ajira wa Tanzania.
Kwa kuwahakikishia wananchi, nafikiri muda sio mrefu sukari ya kwetu ya Mkulazi Holding Limited mtaanza kuiona madukani. Kwa uwekezaji huu ambao NSSF imeufanya katika eneo hili la Mkulazi. Nafikiri tuna uhakika sisi kama bodi ya wadhamini pamoja na management ya NSSF kwamba fedha ya wanachama itarejea baada ya kuzunguka kuangalia mashamba ya miwa na kuangalia kiwanda, mitambo mbalimbali ambayo imesimikwa kwa ajili ya baadaye kuja kuanza uzalishaji wa sukari. Nafikiri fedha ya wachangiaji itarejea na baadaye nafikiri tutapata faida katika mradi huu wa Mkulazi. Kuna watu wameajiriwa mashambani, kuna wataalamu pia mbalimbali wameajiriwa wa kilimo, wa umwagiliaji, lakini kuna wataalamu mbalimbali ikiwa ni pamoja na mainjinia ambao pia wameajiriwa kiwandani. Na bado kadri tunavyoendelea nafikiri ajira zitaendelea kuongezeka hapa Mkulazi. Kwa hiyo hili pia ni swala la muhimu ambalo Mheshimiwa Rais anazungumzia kwamba vijana wapate ajira. Nafikiri kwa mradi huu wa NSSF kupitia Mkulazi tumepunguza, na sisi pia tumetengeneza ajira nyingi kwa vijana ambao tumewaajiri katika eneo hili katika sekta mbalimbali za uzalishaji.
Bodi ya Mkulazi ikiwa ipo kazini kutekeleza majukumu waliopewa na serikali, wanaeleza ujio wa sukari hiyo katika masoko, huku mtendaji mkuu wa kampuni hodhi ya Mkulazi akieleza manufaa ya ujio wa kiwanda hiko katika kutoa fursa za ajira hapa nchini.
Wageni wetu wametembelea maeneo yote ya kazi na wameridhishwa na utendaji kazi, Na sisi kama bodi tuhakikishie kwamba wadhamini au wanahisa kwamba kazi waliotupa tunaendelea kuifanya na tunakaribia kumaliza, kwa sababu sasa hivi wameshafanya majaribio ya mitambo yote na wako kwenye hatua za mwisho za majaribio. Tutegemee saa yoyote, siku yoyote, bidhaa itaanza kufika madukani. Kwa hiyo tuwahamasishe walaji kwamba sukari yetu wataiona madukani muda sio mrefu.
Leo tumefurahi sana, tumetembelewa na bodi ya wadhamini ya mfuko wa hifadhi ya jamii ya NSSF. Wamepata muda wa kwenda kutembelea mashamba ambayo tumelima miwa inayoonekana ambayo itatumika kama raw material kwenye kuzalisha sukari, lakini pia wamepata nafasi ya kutembelea kiwanda cha sukari ambacho tunakijenga. Kiwanda chetu kitakuwa na uwezo wa kuzalisha tani 50,000 za sukari kwa mwaka, lakini kama walivyoeleza viongozi waliotutembelea, tutakuwa pia na uwezo wa kuzalisha sukari ya viwandani, na ni kiwanda ambacho ni pekee ukifananisha na viwanda vingine. Pamoja na manufaa hayo, kiwanda pia hiki kimetoa ajira kwa kiasi kikubwa sana. Mpaka sasa tumeajiri Watanzania zaidi ya 5,000 ambao wanafanya kazi mbalimbali, ambazo wako ambao wameajiriwa moja kwa moja na wengine ni ajira ambazo sio za moja kwa moja zinazotokana na uwepo wa kiwanda hiki mahali hapa. Tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza kwa kukubali kuwekeza kwenye mradi kama huu, lakini pia kwa kuendelea kutupa miongozo ambayo inatusaidia kuweza kutekeleza miradi mikubwa kama hii.
Ili.